Tuko hapa ndugu wananchi, tukiwa tunaadhimisha siku 100 za Dr. Mwinyi. Tuchukue fursa hii kumpongeza sana rais wetu kwa kupata ridhaa ya Wazanzibari kwa asilimia kubwa na kuendelea kumwamini aongoze jahazi la Zanzibar. Na huwa tunasema kama mkandarasi alivyosema, vitendo vina sauti. Dr. Mwinyi hakuchaguliwa kwa bahati mbaya, lakini amechaguliwa kwa sababu ya utendaji wake uliotukuka awamu ya kwanza, ambapo kila sekta alitendea haki zaidi ya matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Huo ndio ukweli. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo baada ya kurudi kwa awamu ya pili ameanza na spidi ile ya mwanzo ilikuwa cha mtoto, zile ilikuwa rasharasha, sasa mvua ni hizi. Manake wale ambao tunakumbuka uzuri, sisi serikali ya awamu ya 8 ilipoanza fezi ya kwanza tulikuwepo. Mwaka mmoja ndani ya siku 100 awamu ya mwanzo, ndani ya sekta nyingi hatukuanza miradi mikubwa ya maendeleo. Mwaka wa pili ndo tulianza, lakini mara hii ndani ya siku 100 ameelekeza sekta ya elimu kuhakikisha tunazindua ghorofa zaidi ya 12 kwenye maeneo mbalimbali Unguja na Pemba na ndivyo ambayo. Kwa hiyo ikiwa awamu ya mwanzo ndani ya siku 100 hakuzindua miradi, hakukabidhi site, lakini kaanza na spidi kubwa sana ndani ya siku 100. Jana tumeanza Jang'ombe, leo tupo Shauri Moyo, kesho tutakuwa Fuoni. Yaani ni bampa tu bampa kwenye sekta ya elimu mpaka mwezi huu wa pili uishe. Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, iwe saumu au tunakula mchana, hapa kazi tu. Huyo ndio Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, jitihada hizi ambazo rais wetu anazichukua, na sisi tuwe sehemu wa kuunga mkono jitihada hizi. Na kwa dhati kabisa leo tunayo jembe letu la Shauri Moyo, Mheshimiwa Hamza oye! Unajua Mheshimiwa Hamza ni senior wetu sisi sote majunia, tunajifunza kupitia kwake. Ujenzi huu ambao unaendelea, ambao rais wetu ameelekeza, lengo lake ni moja tu, ni kuhakikisha Zanzibar tunaingia shifti moja Zanzibar nzima, skuli zote za msingi na maandalizi. Na tangu tuingie serikali ya awamu ya 8, ujenzi umekuwa ukifanyika maeneo mbalimbali mijini na vijijini, usiku na mchana, kwa lengo la kuhakikisha kuwa maagizo ya Mheshimiwa Rais yanafanyiwa kazi. Kila mwaka bajeti ya elimu imekuwa ikiongezeka mabilioni ya shilingi. Serikali wakati inaingia madarakani ya awamu ya 8, kwenye sekta nzima ya elimu fedha zote ilikuwa bilioni 200 kama na 56, lakini sasa hivi kwenye miradi tu ya maendeleo ni zaidi ya bilioni 500 na kwa wizara nzima zaidi ya bilioni 800, na bajeti inayokuja hii Mheshimiwa Rais ameahidi trilioni 1 na ushei ndani ya sekta ya elimu. Kwa hiyo ndugu wanashauri Moyo, leo tunamkabidhi mkandarasi hapa, na uzuri ameshatoa commitment yake. Mkandarasi, tukuombe kama ambavyo umesema, mradi huu ndugu wananchi ni mwaka mmoja, ambapo anatakikana February ndio atukabidhi mradi huu, lakini tumuombe sisi kama client, kama beneficiary, kwa sababu ya umuhimu wa kuyaenzi mapinduzi yetu, ajitahidi basi inapofika January mradi huu tukabidhi na tufungue katika sherehe za mapinduzi. Utakuwa umetutendea haki mkandarasi, na sina shaka na uwezo wako. Kama jina lako lilivyo faster, basi hapa uwe fastest. Baada ya faster hapa uwe fastest, ili ufanye kazi kabla ya muda ambao tumekubaliana kimkataba. Lakini mshauri elekezi, baba yangu mhandisi wa wahandisi, mhandisi oye! Nikirudi kwa waheshimiwa wetu serikali ya shehia, mheshimiwa mwakilishi upo, vijana wapo hapa, nimuombe sana mkandarasi, kazi hizi ambazo zinaanzishwa za miradi mbalimbali ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mradi wowote unaozinduliwa katika maeneo, kazi zote ambazo hazihitaji utaalamu mkubwa, kazi zote ambazo wazawa wana uwezo wa kuzifanya katika site, wafanye wazawa na majirani wa mradi huo. Hapa ni Shauri Moyo. Niombe serikali ya shehia Niombe uongozi wa chama, Mheshimiwa Mwakilishi upo, na nikuombe Mheshimiwa Mwakilishi, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, tumsaidie mkandarasi kupata vijana wa kazi.
Kwa kweli mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa hivi tunalalamika sana vijana wetu hawana ajira, ukosefu wa ajira. Changamoto tuliokuwa nayo kama ulivyosema, tulikuwa tunaandaa wataalamu wetu, lakini kule mbele future yao inakuwa inapotea. Mheshimiwa Rais amekuja na maono sasa hivi. Kuna baadhi ya shule amezitenga maalum kwa ajili ya shule za vipaji na shule za elimu ya amali. Elimu ya amali ndio inaweza kuwaokoa vijana. Serikalini sasa hivi lazima tuambizane ukweli, viti vimejaa. Mimi nataka nikuulizeni, mmekwenda wizara gani mkakuta kuna viti havina watu? Hakuna. Kwa maana hiyo viti mawizarani vimejaa, na kila siku skuli zinajengwa, na kila zikijengwa skuli wanafunzi wanapasi, baadaye wanahitaji ajira. Leo injinia wetu wa mshauri mwelekezi, makandarasi wetu hawa, kama angelikuwa wanasubiri ajira ya serikali wasingekuwa wakandarasi wala wasingekuwa washauri waelekezi. Ile elimu ambayo walioipata ya ufundi wakaamua kujiongeza, wakatengeneza kampuni. Sasa hivi wanachukua miradi mbalimbali ya kuweza kujiendeleza. Leo serikali yetu sasa hivi kila siku kacha tunajenga miradi mbalimbali. Miradi ile inahitaji wataalamu, inahitaji wakurugenzi, inahitaji mainjinia wa kuweza kuendesha shughuli hizi mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na huu ujenzi kwa kweli na sisi tumeupokea. Mkandarasi karibu sana jimbo la Shauri Moyo. Sisi wa viongozi wa jimbo la Shauri Moyo tutakuunga mkono kwa asilimia zote.
Na hapa tunatarajia kujenga jengo lenye ubora linalofanania kama mnavyoliona kwenye hicho kibao cha matangazo. Ninajua Mheshimiwa Rais wetu pamoja na wizara nzima tunatarajia kupata vitu ambavyo ni vizuri. Kwenye jengo letu la mahali hapa ni jengo la sekondari ambalo litakuwa na floor ya chini moja, alafu litakuwa na floor mbili za gorofa, alafu tutakuwa na floor moja ambayo iko chini ya ardhi tunaita basement. Jengo hili tunatarajia lichukue mambo yafuatayo. Tutakuwa na madarasa 16. Mtashangaa mahali tulikotoka, historia imetuonyesha 38. Kwa nini hapa iwe 16? Eneo kubwa limetawaliwa na teknolojia, kwa sababu tunajua hapa sekondari si sekondari ya kawaida, bali ni sekondari inayokwenda kunoa vichwa, kutuletea watu wabobevu. Kwa hiyo kwenye ile underground tunasema kwamba ni basement, kutakuwepo kitengo kinachohusu mambo ya electronics.